Leo katika makala yetu ya afya tutazungumzia kuhusiana na mimea tiba. Watu wengi wamezoea kutumia msemo wa mitishamba ambao hauna tofauti sana na neno mimea tiba, kwani yote ina maana ya kutibu magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu kwa kutumia mimea ya asili. Mimea tiba ni matumizi ya mimea au viungo vyake kama dawa au matibabu ya magonjwa mbalimbali. Kuna faida nyingi za kutumia mimea kama sehemu ya tiba, nazo ni pamoja na hizi zifuatazo. Mimea tiba ni asili na zinapatikana kirahisi. Mimea tiba hutoa matibabu bila madhara ya kikemikali. Mimea inaweza kuboresha kinga ya mwili pasipo madhara yoyote. Mimea inaweza kupunguza dalili za magonjwa. Pia ina virutubisho asilia ambavyo ni muhimu kwa afya ya mwili. Mimea tiba hupunguza gharama za matibabu na ni salama kutumika kwa muda mrefu. Vilevile mimea tiba husaidia katika kudhibiti magonjwa ya muda mrefu. Pia ina uwezo wa kuboresha afya ya akili na mwili. Kwa kutumia mimea tiba, watu wengi wameweza kupona magonjwa yaliyokuwa yakiwasumbua kwa muda mrefu, na mifano ya magonjwa hayo ni kama vile bawasiri, kwikwi, tatizo la nyonga, presha, tatizo la moyo, matatizo ya mmeng'enyo wa chakula, homa, baridi ya muda na tatizo la kukosa usingizi. Njia za kutibu magonjwa kwa kutumia mimea tiba ni pamoja na kuchanganya mimea mbalimbali ili kuwa katika mchanganyiko mmoja na kuwa kama tiba. Pia kutengeneza chai au mafuta ya kupaka kutokana na mimea. Vilevile na njia ya kula mimea moja kwa moja. Kwa wale wanaogopa kutumia mimea tiba, mnashauriwa kuzungumza na wataalamu wa mimea tiba ili kupata ushauri sahihi. Pia wanaweza kuanza kwa kutumia mimea tiba kwa tahadhari na kufuata ushauri wa kitaalamu ili kuhakikisha wanapata manufaa bila madhara yoyote. Kwa maelezo zaidi, maswali na changamoto yoyote na matibabu ya mimea tiba, wasiliana na mtaalamu Abdalla Mandai kupitia namba 0745900600 na hakika utajibiwa kwa wakati muwafaka.